Kubwa zaidi nilikuambia tunazungumza mazungumzo maalum ya wiki ya sheria na shughuli zake, ambapo kubwa zaidi tutagusa wiki na siku ya sheria 2024. Tayari Mheshimiwa Gertrude Misana, hakimu mkazi mwandamizi na msaidizi wa sheria jaji mahakama ya Tanzania yuko hapa, lakini vile vile amepatana na Jeli Mganga ambaye ni hakimu mkazi na msaidizi wa sheria wa jaji mahakama ya Tanzania. Na kubwa zaidi nilivyokuambia ni kuhusiana na masuala ya wiki ya sheria pamoja na shughuli zake kwa ujumla wake, yaani wiki na siku ya sheria 2024. Mambo mengi mengi tunazungumza hapa. Kubwa zaidi tuandikie kupitia 0735 78 78 20. Kama una swali lolote linalohusu masuala mbalimbali ya kisheria basi tuambie hapo. Linalohusu masuala haya wiki ya sheria basi andika hapo. Baadaye vile vile tutapokea simu yako kupitia 026239 5021. Mambo yako hivyo. Sawa. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Gertrude, karibu sana. Habari za asubuhi?
Salama ndugu mtangazaji, sijui umeamkaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri kabisa. Bila kupoteza muda, tuanzie hapa. Wiki ya sheria ina maana gani?
Asante ndugu mtangazaji. Wiki ya sheria kwa maana yake kwa upana zaidi ni kwamba ifikapo tarehe 15 mwezi wa 12 kila mwaka mahakama huwa inaenda likizo, inaitwa court vacation, especially kwa mahakama kuu, mahakama ya rufani na mahakama zingine za chini, kwamba majaji huwa wanaenda mapumziko. Simaanishi kwamba mahakama huwa zinafungwa, ila zile kesi za dharura zinazoletwa under certificate of urgency ndizo pekee ambazo huwa zinasikilizwa.
Mm.
Unaweza ukauliza ni kesi za namna gani hizi?
Ndio.
Kwa mfano, nyumba yako inataka kupigwa mnada na unaona kabisa una haki, umeshindwa kulipa mkopo maybe, na benki inataka kuuza ile nyumba, lakini unaona kabisa inataka kuuzwa kimakosa.
Mm.
Kwa hiyo utaleta kesi yako chini ya hati ya dharura na mahakama itasikiliza hilo shauri. Kwa hiyo kabla hatujarejea rasmi kwenye shughuli za mahakama kwa mwaka unaoanza, mahakama imejiwekea utaratibu kuwa na wiki ya sheria. Tunakuwa na wiki ya sheria pamoja na siku ya sheria, na katika wiki hii ya sheria huwa tunatoa elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari kama ambavyo tuko mahali hapa, na pia kunakuwa kuna maonyesho pale Nyerere Square ambapo wadau mbalimbali pamoja wadau wa mahakama pamoja na mahakama yenyewe inaungana kuelimisha umma. Na mara baada ya maonyesho kwa wiki hii, tarehe 1 mwezi wa pili ndipo inakuwa ni siku rasmi ya sheria, inaitwa Law Day, ambapo ndipo huwa inaashiria kuanza kwa mwaka mpya wa sheria kwa kipindi hicho.
Samahani kurudishe nyuma kidogo, umezungumza kuhusiana na likizo. Natamani vitu gani vinafanyika kipindi hiko ambapo umesema mahakama inaenda likizo?
Tunakuwa tunasikiliza mashauri yanayoletwa kwa hati ya dharura tu, hati ya dharura tu, under certificate of urgency. Kwa hiyo kama shauri lako halina udharura, halina uharaka, huwa hatusikilizi. Yeah.
Na kwa nini ni likizo kipindi hiko?
Kumbuka inakuwa ni mwaka mzima, mahakimu, majaji wako mahakamani, wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo ni muda ambao nao pia huwa wanapata likizo ya kupumzika. Tunajua kila mtumishi ana haki ya kupumzika, na sheria ya ajira na mahusiano kazini imeweka muda maalum kuanzia siku 28 mtumishi anatakiwa kupumzika kila mwaka. Kwa hiyo ni kipindi kizuri ambacho majaji na mahakimu huwa wanakuwa wako likizo. Yeah.
Tunazungumza hapa wiki na siku ya sheria 2024. Mimi naitwa Mikidadi Shabani. Tupo naye hapa Mheshimiwa Gertrude Misana ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi na msaidizi wa sheria wa jaji mahakama ya Tanzania, lakini vile vile anasikika Jerry Mganga ambaye ni hakimu mkazi na msaidizi wa sheria wa jaji mahakama ya Tanzania. Na kubwa zaidi kama nilivyokuambia, tunazungumza kuhusu wiki na siku ya sheria 2024. Umeniambia katika wiki hii ya sheria mnafanya maadhimisho ya wiki hii. Ni maadhimisho gani? Mnatoa elimu sijui ya sheria, elimu ipi, inalenga vitu gani? Natamani kujua hapo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu. Kumbuka hili ni zoezi endelevu.
Mm.
Kila mwaka tunakuwa na wiki ya sheria, tunakuwa na siku ya sheria. Kwa hiyo kunakuwa kuna mada maalum ambazo zinakuwa zimeandaliwa Mheshimiwa Jaji Mkuu anakuwa ameitoa kwa sisi wadau wa mahakama na mahakama kwa ujumla kwamba mwaka huu tutatembea na kauli mbiu gani. Kwa hiyo kwa mwaka huu kauli yetu ambayo tunatembea nayo au neno ambalo tunatembea nalo so to say linahusiana na masuala ya haki jinai.
Mm.
Mtakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais aliunda tume iweze kukusanya maoni ya wadau kuhusiana na haki jinai.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi kama mahakama tumeona tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa kile alichokifanya kwa mwaka jana. Mahakama tuliguswa, kama mtakumbuka, kama mtafuatilia ile ripoti ya Jaji Chande pamoja na tume yake kwa ujumla, mahakama tuliguswa sana na ile tume. Tulilalamikiwa kuto kutoa nakala za hukumu kwa haraka, tulilalamikiwa kesi kuchelewa. Kwa hiyo katika kuhakikisha tunajibu yale ambayo tume iliyaibua, mahakama safari hii itatembea na kauli mbiu kuhusiana na haki jinai.
Mm.
Na kuna hatua mbalimbali ambazo tayari zimechukuliwa kwa yale yaliyobainishwa na tume ile ya Mheshimiwa Rais, ikiwemo ucheleweshaji wa nakala za hukumu. Mheshimiwa Jaji Mkuu ametoa maelekezo, ametoa circular ambayo inataka mara tu hukumu inapotoka basi wale wadaawa au wale wenye kesi yao wapatiwe nakala za hukumu. Na pia kuna time framework, kuna muda maalumu wa mashauri kuisha mahakamani. Tukianza na mahakama za mwanzo, kwa kuwa sisi tuko kanda ya Dodoma, tuko mahakama ya Tanzania kanda ya Dodoma, tumepewa maelekezo kwamba shauri linapofikishwa mahakama za mwanzo ndani ya miezi 3 liwe limeisha, na kwa mahakama za wilaya ndani ya miezi 9 shauri liwe limeisha, kwa mahakama kuu ndani ya mwaka mmoja mpaka na nusu liwe limeisha.
Mm.
Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani tumeanza kutekeleza yale maoni ambayo yalikusanywa na ile tume ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na ucheleweshaji wa nakala za hukumu pamoja na kesi kuishwa kwa wakati.
Mm.
Ndio.
Utoaji wa elimu unaendelea pale Nyerere Square. Watu wana vitu vingi vingi sana wanatamani kufahamu kuhusiana na masuala ya kisheria. Huwa mnatoa kwamba ukitaka kitu hiki ndo uje ama tu masuala mtambuka ya kisheria?
Asante ndugu mtangazaji. Pale Nyerere Square mada mbalimbali zinatolewa. Kuna wadau mbalimbali wako pale. Tuna watu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, tuna mawakili wa kujitegemea, tuna mawakili wa serikali, tuna watu wanaotoa misaada ya kisheria hawa legal aids wako pale. Tuna mahakama zote kuanzia mahakama kuu, mahakama za wilaya, mahakama za mwanzo, wote wako pale kwenye mabanda. Kwa hiyo shauri lolote au malalamiko yoyote ambayo yanaweza yakawa yanawatatiza wasikilizaji, wanaweza wakafika mahali pale ili waweze kutatuliwa.
Mm.
Tuna ushuhuda kabisa watu wamefika pale na matatizo yao yameshughulikiwa pale pale. Kwa hiyo watu wasisite, wafike pale Nyerere Square waweze kuhudumiwa.
Mm.
Yeah.
Hakimu Jeli, lolote la kuongezea hapo kama unalo, karibu.
Katika wiki ya sheria tunazungumzia sana ile kauli mbiu ambayo imewekwa, ambayo tunaenda nayo kwa mwaka mpya wa sheria, ambao
Mimi nisaidie, simpati vizuri.
katika wiki ya sheria tunaenda na kauli mbiu ambayo tutaenda nayo kwa mwaka mzima, ambapo mwaka wa sheria unaanza tarehe 1 rasmi na maadhimisho yatafanyika kitaifa hapo Chinangali Park. Na katika dhana ya mwaka huu ambayo inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Kwa hiyo kuna maboresho ambayo yamefanywa na mahakama katika kuboresha mkusanyiko na taratibu za kufikia hii haki na mtu akapata haki yake kwa wakati.
Mm.
Tukizungumzia upande wetu katika mahakama, tumeboresha na mahakama imeweka mfumo saizi wa kitehama kwamba mahakama inaweza ikafanya shughuli zake ikiwa mahakamani na mshtakiwa maybe akiwa gerezani au shahidi akiwa hata Arusha, akiwa Kigoma, mahakama ikiwa Dodoma, kwa mfumo huu wa tehama ambao umewekwa sasa ili haki iweze kuonekana ikitendeka na ikatendeka kwa wakati.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba wadau wote waweze pia kuungana na mahakama katika kuuelewa huu mfumo ili haki waweze kuipata kwa wakati. Na procedure za mahakama zote saizi zinawekwa katika huo mfumo na wadau wanaweza kuupata moja kwa moja.
Mm.
Ndio.
Haya, kupitia 0262395021 maalum kabisa kunipigia hapa kama una lolote unatamani kufahamu kuhusiana na wiki hii ya sheria ama wiki na siku ya sheria ya mwaka 2024, lakini kupitia 0735 78 78 20 tutapitia pale maswali yako tumeyaona na vitu vingi ambavyo umevizungumza. Baadaye Emi atakuja kusoma hapo. Natamani kufahamu wiki hii ya sheria ina faida gani kwa mwananchi wa kawaida?
Asante ndugu mtangazaji, faida ni nyingi kwenye hii wiki ya sheria. Mojawapo ni huduma zinatolewa bure. Ukija pale Nyerere Square au ukiuliza swali lolote hapa studio tunakujibu bure.
Mm. Mm.
Tukumbuke
Kwa tukija huku aga mnatufanyaje?
mahakamani kuna gharama, maana utafungua shauri lako utatakiwa ulipe ada,
Yeah, okay. Mm.
Ndio.
Mm.
si ndio? Utatumia nauli kuja mahakamani, kurudi utakula, kwa hiyo utakuta gharama zinaongezeka. Lakini ukija pale Nyerere Square ukauliza swali lako utajibiwa tu, utakachokuwa umegharimika labda ni nauli kutoka nyumbani, hautalipia ada ya kufungua shauri.
Inaongezeka. Mm. Mm.
Lakini pia unaweza ukawa unataka kuweka wakili, wakili ni gharama. Kwa hiyo utakapokuja mahakamani kufungua shauri lako na unataka kumuengage wakili, lazima utamlipa, kwa hiyo utakuwa umegharamika.
Mm.
Lakini kwa sasa ukija pale Nyerere Square gharama zitakuwa ni kidogo.
Mm.
Yeah.
0262395021 kunipigia hapa, 0735 78 78 20 kutuandikia. Wiki ya sheria ndio tunayoizungumza Jumanne ya leo.
Okay, lakini pia bila kusahau tuko live kupitia Mwangaza Digital, utatupata hapo kwa uzuri kabisa. Hii wiki bwana, nimeona watu wengi sana wanaenda pale kwenda kupata elimu nyingi. Sio hawa tu wako pale, bali kuna watu wengi wengi. Lakini naomba niende kwenye upande wenu. Kumekuwa na malalamiko mengi sana masuala mazima ya mirathi. Yaani ugomvi, ukuta ndugu mpaka wanagombana, mpaka kuuana kwa sababu ya mirathi. Kupitia wiki hii nyie kama kwa sababu inaonekana hii sehemu imebase sana kwenye upande wenu, maana nyie ndio mnaotoa haki kwa watu hao. Na kipi ambacho kupitia wiki hii mtakifanya kuhakikisha kwamba watu hawa wanaelewa, kwa sababu hapa nikiangalia message nyingi sana ni mirathi, mirathi, mirathi.
Asante ndugu mtangazaji, kwa kweli mirathi ni janga. Tunajua mtu anapokuwa anaishi anakuwa amepata mali zake kadhaa kadhaa, ameweka kwa ajili ya kumnufaisha yeye labda na wategemezi wake. Linapokuja swala la kifo, zile mali zinakuwa hazina mmiliki. Anapokuwa amefariki anaacha mali zake, anaacha warithi wake, inatakiwa mirathi yake ifunguliwe. Na kuna taratibu za namna ya kufungua mirathi. Taratibu mojawapo ni kumtafuta msimamizi wa mirathi au kumpendekeza. Kikao cha ukoo kinaweza kikakaa mara baada ya mazishi au mara baada ya muda kadhaa, mpendwa wao wanapokuwa ameondoka, watampendekeza mtu atakayesimamia mirathi yake ili zile mali zisipotee. Kwa hiyo mara watakapokuwa wamempendekeza huko kwenye kikao cha familia, watakuja mahakamani. Wanaweza wakaja mahakama ya mwanzo kulingana na taratibu ambazo zimewekwa, au wakaenda mahakama ya wilaya au hata mahakama kuu. Kwa hiyo watakapokuja mahakamani watafungua hilo shauri, mirathi itatangazwa kwamba endapo kuna mtu yoyote anamdai mtu fulani, yani huyo marehemu, au ana lalamiko lolote kuhusiana na hii mirathi, basi afike mahakamani au alete pingamizi lake. Kwa hiyo kama kutakuwa hakujapokelewa pingamizi lolote pale mahakamani, mirathi itasikilizwa na huyo mtu aliyependekezwa na wanafamilia atateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi na ataelekezwa majukumu yake, moja ikiwa ni kukusanya zile mali za marehemu na kuzigawa kwa warithi. Shida inakuja hapo, tumefungua shauri, labda mtu ameleta pingamizi. Kwa mfano marehemu alikuwa na watoto wengine ambao kwenye ukoo labda walikuwa hawajulikani, au alikuwa na wake au michepuko, so to say,
Mm.
Ndio.
na imekuja mahakamani kuleta pingamizi. Hapo ndipo shughuli huwa inaanza. Kwa hiyo tutakuwa na mapingamizi ya nenda rudi, mahakama itasikiliza yale mapingamizi, kama itaona yana mashiko basi itayaruhusu, manake huyo mtu aliyependekezwa na ukoo hatateuliwa. Lakini kama hayatakuwa hayana mashiko, shauri litaendelea, yani huyo msimamizi atateuliwa. Shida inakuja kwenye mgawanyo.
Mm.
Wasimamizi wa mirathi wanaweza wasitende haki, wasigawe vile inavyotakiwa kwa wale warithi. Kwa hiyo migogoro inaweza ikaanzia hapo Kwamba mimi huyu alikuwa ni baba yangu, mbona mmenipa mali kidogo au nimegawiwa mgao wangu kidogo? Mimi labda sikuwa, labda huyu hakuwa mke, lakini mahakama imempa au msimamizi wa mirathi amempa share yake. Kwa hiyo kuna sintofahamu, kunakuwa na migogoro isiyoisha kwenye masuala ya mirathi inayopelekea hata zile mali zikaharibika, warithi wasinufaike nazo. Na ombi langu kubwa kwa sisi wote ambao tuko hai, tujifunze kuacha wosia. Wosia huwa unaheshimiwa.
Lakini wengi wanasema kwamba mtu kuandika usia ni kama vile anajitabiria kufa.
Hapana, nadhani ni imani tu. Kama tunajua wote tutakufa, hakuna mtu ataishi milele.
Ndio.
Kwa hiyo ili kuepusha migogoro baadaye kwenye masuala ya mirathi, ni vema tukaandika wosia kwamba mali zangu nataka nikifa asimamie mtu fulani na kitu fulani nataka apewe mtu fulani. Hii yote itaondoa hizi changamoto za mirathi. Lakini pia wasimamizi wa mirathi wanaokuwa wameteuliwa wajitahidi basi mara wanapokuwa wameteuliwa waje kufunga zile mirathi mahakamani. Tuna changamoto kubwa especially hapa mahakamani kwetu Dodoma.
Okay.
Fedha za mirathi ziko nyingi sana kwenye akaunti za mahakama, siwezi kutaja figa, ila ni billions of money. Wasimamizi wa mirathi wanapokuwa wameteuliwa wanatelekeza mashauri yao. Kwa hiyo unakuta kwa sababu mahakama inapokuwa imemteua msimamizi wa mirathi, kwa mfano marehemu alikuwa na account mbalimbali kwenye bank, huwa zile benki zinaamuliwa kufunga zile account na zile fedha kuletwa kwenye account ya mahakama. Kuna account za mirathi za mahakama.
Ndio.
Kwa hiyo zinakusanywa tu mle, zinakusanywa, zinakusanywa, zinakuwa nyingi, watu hawaji kufuatilia zile fedha zao. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wasimamizi wote wa mirathi wanaokuwa wameteuliwa na mahakama mbalimbali, basi kuhakikisha kwamba wanakuja mahakamani kufunga zile mirathi. Zile hela ni kwa ajili ya warithi. Warithi wanakosa ada, wanakosa chakula, hela zimekaa tu kwenye akaunti za mahakama. Kwa hiyo tujitahidi tuje tufunge mirathi ili warithi wapate haki zao.
Haya, halo. Pole sana, unaweza ukajaribu tena kutupigia kupitia 0262395021. Wiki na siku ya sheria 2024 tunaizungumza asubuhi ya leo. Halo. Okay, haya, sawa. Kama mtandao uko sawa tupigie. Mtandao kama ukikusumbua unaweza kutuandikia kule ili mambo yaweze kwenda sawa.
Okay, sawa. Huyu analalamika anasemaje? Anasema faida ya kwanza.
Samahani Emi. Halo. Habari za asubuhi. Halo.
Nakusikia salama za hapo studio.
Nzuri, ongeza sauti tukusikie.
Asante, unaongea na Jumanne Mjiku, niko Mbabala.
Ongeza sauti tena.
Mjibu yuko Mbambala, sijui Mbambala. Sauti.
Kwa maswali mazuri na maelezo mazuri.
Haya, pole. 0262395021 unaweza ukajaribu tena, ukitupigia basi jaribu kuweza kutoa sauti ili tuweze kuelewana hapa. Yes. Okay, nilikukatiza pale.
Sawa. Swala lingine ni hili hapa. Unakuta ndio tunafahamu kwamba mtoto wa kwanza au aliandika hiyo nini inaitwa mirathi, aliandika usia.
Wosia.
Yes, usia. Amemchagua mtu ambaye yeye anamwamini, si ndio? Ehe. Sasa inatokea familia au tunasema ukoo unakuja juu kwamba sio sahihi mtu huyu kupewa mali hizo kwa sababu aidha ni mdogo, wanaona wao kwa wao wenyewe wanavyoona, kwa sababu wenyewe unakuta mashangazi, wajomba wote wako juu wanataka zile mali. Mtoto mdogo huyu inakuwaje anapewa mali zote hizi? Mtoto mdogo huyu hata chuo hajafika, inakuwaje? Mambo yanakuwaje hapa? Nyie kama ikitokea ugomvi wa namna hiyo, nyie kama mahakama huwa mnachukua uamuzi upi kuhakikisha kwamba mgogoro huu usiweze kuharibu sehemu nyingine yoyote?
Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, na kabla sijajibu swali, naomba nitoe wito.
Ndio.
Sawa? Changamoto kubwa kwa sisi, niseme sijui ni Watanzania au Wabongo,
Watanzania.
tumegubikwa na uvivu. Migogoro hii ya mali na nini na nini na nini inaletwa na uvivu. Umeelewa? Na ndio maana mtu akifa, shangazi anataka bebe nyumba, mwingine anataka bebe kiwanja. Unakuta mke wa marehemu au watoto wakati wanalia, huku chumba kimeshavunjwa.
Muda.
Certificate zote zimechukuliwa za viwanja, sijui za nini za nini na za nini. Huo wote ni uvivu, kwa sababu unakuta kiuhalisia hawa watu wakati marehemu akiwa hai walikuwa hawamtegemei kwa chochote. Waliokuwa wanamtegemea ni mke au watoto au ni baba na watoto na baadhi ya waliokuwa wakimtegemea. Na changamoto kubwa inakuja pale msimamizi wa mirathi anapoona kwamba kakabidhiwa sasa zile mali ni zake. Haijalishi hii mali ni nyingi kiasi gani, lakini wategemezi ni wakina nani? Huyu mtoto ndio anaweza akawa ni mdogo, lakini yeye ndio mtegemezi moja kwa moja wa huyo mpendwa aliyeondoka. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mahakama inakifanya ni kumweka msimamizi, na msimamizi hafanywi kuwa mmiliki halali. Mmiliki halali anaendelea kuwa ni yule mtoto, atasimamia zile mali za huyo mtoto kwa kipindi cha yule mtoto atakapotimiza umri wa utu uzima, atamkabidhi zile mali. Ndio taratibu iko hivyo.
Labda niongezee hapo alipoongea Mheshimiwa Jeli. Msimamizi wa mirathi kazi yake ni kusimamia. Na wosia
Haijalishi ana umri gani.
nakuja huko.
Mhm.
Msimamizi wa mirathi anayepaswa kuteuliwa ni yule ambaye, kwa mfano kama marehemu ameacha wosia, basi atakuwa yule ambaye aliandikwa, yule ambaye marehemu alitaka asimamie.
Mm.
Na kwenye wosia marehemu anaandika sababu kwa nini nimemteua mtu fulani asimamie mirathi yangu.
Mm. Okay.
Namteua mtoto wangu asimamie mirathi yangu, na obviously atakuwa ni mtu mzima, mtoto hawezi kusimamia kwa sababu tunajua ni mdogo. Ataandika namteua labda Gertrude asimamie mirathi yangu kwa sababu fulani fulani fulani, ni mwaminifu, ni rafiki yangu, anajua mali zangu zikoje, anajua nilizipataje, anajua wategemezi wangu. Kwa hiyo kutakuwa kuna sababu pale kwenye ule wosia kwa nini mimi nisimamie na sio mtu fulani. Na endapo wewe hutaki mimi nisimamie, basi una wajibu wa kupeleka pingamizi lako mahakamani ili mimi nisiteuliwe. Toa sababu zangu pale.
Mm.
Ehe.
Haya, sawa. Halo. Pole sana, unaweza ukajaribu kama mtandao uko sawa kwako, unaweza kutupigia. Ukiwa mtandao unasumbua, unaweza kutuandikia vile vile 0262395021. Lemesi alikuwa na jambo anatamani kusema kabla hujapita huko.
Mm.
Aya, asante sana kwa nafasi hii.
Tuambie kidogo.
Mi na sehemu mbili nataka nipate tu kuelewa, maana hii sehemu pia huko huko kwenye mirathi. Sehemu ya kwanza, wakati tunakuwa tunaambia bwana, mtoto wa mwisho ndo mmiliki wa mali. Leo mja mnatuambia masuala ya mirathi na yeye hapa amegusia kuna mtoto tena wa kwanza. Hiyo sehemu naomba nipate ufafanuzi. Alafu sehemu nyingine pia kwenye swala zima la kuandika wanasema mirathi, eh? Ukiwa na wosia, kwa mradhi, wosia.
Wosia
Ukiwa unaandika kuna wosia, nyinyi tunazungumza kuhusiana na sheria, alafu kuna tamaduni. Hii hali halisi ikoje? Kwa sababu unakuta muda mwingine nakuja labda kwa Wachaga au Wagogo wanakuambia wewe, sisi tuna tamaduni zetu, hizo sheria mnakinzana vipi kuhakikisha mambo yanakaa sawa hapo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwenye mtoto wa mwisho ndo mrithi.
Kuna jambo hapo, sio bure.
Tungeng'ang'ania wote tuwe ma last born, ingekuwa ndo hivyo. Asante ndugu mtangazaji. Unaweza ukawa na logic kwa nini mtoto wa mwisho ni mrithi. Mirathi inapogawiwa tunaangalia uhitaji. Kwa mfano mimi ni mfanyakazi, nina nyumba yangu, nilishatoka kule nyumbani, manake siwategemei sana nani? Wazazi.
Mm.
Lakini nina mdogo wangu kule bado anawategemea wazazi, yuko darasa la pili. Obvious kwenye mgao ule wa mirathi hatutafanana.
hatutakuwa sawa.
Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna hiyo notion kwamba mtoto wa mwisho ndio nini? Ndio mrithi, kwa sababu yeye atapata portion kubwa, bado ana uhitaji, anahitaji kusoma, anahitaji mavazi, anahitaji chakula, lazima tu share yake itakuwa kubwa. Kwa hiyo sio kwamba mtoto wa mwisho ndio mrithi, hapana, ila atapata share kubwa. Kwenye issue ya mila na desturi, tunapogawa mirathi ya marehemu kuna sheria zinatuongoza. Kwa mfano marehemu alikuwa anaishi maisha ya kimila, si ndio? Alikuwa mgogo, anatambika, anafanyaje?
Mm.
Ikifika mwisho wa mwaka anarudi kule kijijini kufanya mambo yake. Tunaamini huyu alikuwa anaishi nini? Kimila. Kwa hiyo hata mirathi yake itagawanywa kwa mujibu wa nini?
Wamila.
Wa sheria za kimila.
Mm.
Kwa mfano Wagogo, labda mtoto mkubwa ndo anatakiwa kurithi, sijui kama iko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo as long as huyu marehemu maisha yake yalikuwa yanaishi kwa namna ya kufuata mila na desturi, basi mirathi yake itagawiwa kwa namna ya yani kwa kuzingatia hizo mila na desturi za Kigogo.
Kwa hiyo utakapokuwa umekuja mahakamani kufuatia swala lako la mirathi, tutakuuliza marehemu alikuwa anaishi maisha gani? Alikuwa Mkristu, alikuwa mpagani au alikuwa anaishije? Kwa hiyo namna yake ya kuishi, ile style of life aliyokuwa anaishi, ndio itatuongoza katika kugawa mirathi yake. Tutaona kwa Wachaga. Wachaga tunajua mtu anajenga pale nyumbani kwake, kila mwisho wa mwaka anarudi nyumbani. Kwa hiyo tunajua kabisa Wachaga wengi huwa wanadumisha mila zao. Kwa hiyo hata mirathi zao wakati wa kugawanywa zinazingatia sana mila na desturi za Kichaga. Lakini kwa yule mtu ambaye aliukana kabisa, hakuzingatia mila na desturi, alikuwa haishi kwa kufuata mila na desturi, basi tutatumia sheria zetu za mirathi ambazo tumezirithi kutoka India. Huko ndo utaona kuna usawa usawa wa namna ya kugawa mirathi, mke na watoto ndo wanatakiwa kurithi, lakini kwa sisi unakuta hata mjomba anarithi, hata bibi anarithi. Lakini tukizingatia hizi sheria ambazo tumezirithi, mtu ambaye alidenounce kabisa masuala ya mila na desturi, basi usawa utaangaliwa zaidi.
Emi Mariam anatusikiliza hapa, yes, anasema nijaribu kumuuliza Mheshimiwa Gertrude kwamba mahakama inatambua hukumu za kidini na sheria, na je, kisheria za nchi ipoje unapopata jambo kuhukumiwa kidini na masuala tofauti? Sawa, nimemwona Abdallah vile vile huku alikuwa anatusikiliza hapa anauliza kuna baadhi ya watu hawana imani na hakimu. Je, kisheria naweza kubadilisha hakimu kivipi? Kwa sababu baadhi ya watu wamedhulumiwa ingawa hukumu ishatoka. Haya, sawa.
Niongeze sio na lingine ili mkipita mpite huko. Anasema anaitwa Jumanne Njiku kutoka Mbabala. Anasema kwanza anashukuru sana kwa kutoa elimu hapo studio. Asante pia. Anasema swali langu, kuna mzee alikuja ofisini kwangu akitaka nimsaidie kuandika wosia. Nikampa mwongozo wote, lazima awe na mashahidi na vitu vingine, lakini hajui kusoma. Na msaidiaje? Mimi ni afisa mtendaji. Je, naruhusiwa kumwandikia? Na bado anahitaji msaada wangu.
Asante ndugu mtangazaji, nianze na hili la kutokuwa na imani na hakimu. Ni kweli hakimu naye ni binadamu, ana mapungufu yake, ana mazuri yake. Sheria inaruhusu endapo huna imani na hakimu kumuomba ajiondoe kwenye shauri, na kuna miongozo ambayo tumepewa endapo umelalamikiwa au endapo mtu anakulalamikia kutokuwa na imani na wewe, huna budi kujitoa, lakini lazima huyo mtu atoe sababu za msingi. Kwa mfano, anaweza akasema nilimuona hakimu na mdaiwa wangu wako Bambalaga, unaelewa? Kwa hiyo sijui kule Bambalaga walikuwa wanaongea vitu gani. Kwa hiyo endapo kuna allegations kama hizo, kuna malalamiko kama hayo, wewe kama hakimu, mimi kama hakimu sina budi kujiondoa kwenye lile shauri, lakini nitaandika sababu za kujiondoa. Kwa hiyo huyu anayetaka mimi nijiondoe anaweza akawasilisha ombi lake kwa mdomo au hata kwa barua, na baada ya kuwasilisha basi hakimu atamsikiliza. Unasema mimi nijiondoe kwa sababu gani? Atasema nilikuona sehemu fulani, au naona jinsi unavyoendesha shauri langu unanikandamiza, hunipi nafasi, naona kabisa unaegemea upande mmoja. Kwa hiyo ni busara hakimu kujiondoa kwa minajili mizima ya kutenda haki, ili mteja naye aridhishwe na namna kesi inavyoendeshwa.
Halo? Haya, pole. Samani. Halo? Halo? Haya, sawa.
Namna ya kuandika wosia. Mtu hajui kusoma na kuandika na anataka kuandika wosia.
Ndio.
Kuna wosia wa aina mbili.
Samani, Mheshimiwa Gertrude, ni jaribu na hii ya mwisho. Halo?
Halo,
Ongeza sauti kidogo tukusikie.
tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Labda mimi nataka kujua kwamba hizi pesa ambazo zinakuwa mabibi ni mabilioni yanayolimbikiza kwenye akaunti ya mahakama. Je, inapofika hatua wadaiwa wale wanaodai hawaji kufungua shauri, je, hatua ya mwisho huwaga ni nini?
Sawa, asante. Mheshimiwa Mwambala kidogo.
Nimempata.
Naona mtandao, kuna mtu ananiandikia kwa mtandao unasumbua kweli kweli.
Nasumbua.
Sasa sijui labda mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Kama unaona hautupati kwa njia ya simu, unaweza kutuandikia pale, Emi akaja kusoma vizuri. Nilikukatiza hapo.
Asante ndugu mtangazaji, labda nijibu hili lililoulizwa na msikilizaji wetu aliyepiga simu. Hela za mirathi hazichukuliwi kwenye akaunti ya mahakama, zinaenda wapi? Kwa uelewa wangu, fedha zinapokuwa zimewekwa kwenye akaunti ya mahakama ni lazima zichukuliwe, na kuna jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyika na mahakama, ikiwemo kuwatafuta warithi, ikiwemo kuwatafuta hawa wasimamizi, kuhakikisha kwamba hizi fedha zinaondoka. Kwa hiyo sio tatizo, na sidhani kama hii tatizo litaendelea kuwepo kwa hizi jitihada ambazo zinaendelea, kwa sababu sio mali ya serikali tuseme, ni fedha za watu.
Ndio.
Kwa namna yoyote ile lazima hizi fedha ziondoke. Kwa hiyo taratibu zinaendelea, na tumebaini kwamba fedha nyingi ambazo hazijachukuliwa bado kesi ziko mahakamani, yaani warithi ni kama wamesusa. Tuna mahakama ya mwanzo Makole ina mashauri mengi kabisa ya mirathi yenye fedha nyingi.
Kususia pesa jamani.
Tulipoendelea kufuatilia nini tatizo, tumegundua warithi hawaelewani, yani kila mtu hataki kuzichukua.
Okay.
Waliuza majumba mengi sana hapa mjini makubwa yenye thamani kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba fedha zimekaa pale kwa sababu zipo tu, hapana. Warithi wao kwa wao wanagongana. Kwa hiyo tunaamini mara mashauri haya yatakapokuwa yameisha mahakamani, mahakama itatoa uamuzi. Yaani lazima tu hizi fedha ziondoke, watake wasitake, kwa sababu ni mali yao.
Na haijalishi zimekaa kwa muda gani.
Zitaondoka.
Okay.
Kulikuwa kuna ishu ya wosia, namna ya kuandika wosia.
Mtu ambaye hajui kusoma.
Kwa mtu ambaye hajui kusoma.
Mtendaji, umepata mwananchi wako anataka umsaidie kuandika wosia, hajui kusoma wala kuandika. Kuna wosia za aina mbili, kuna wosia wa mdomo na wosia wa maandishi. Kwa hiyo endapo mtu huyu hajui kusoma na kuandika, ni vema akatoa wosia wake wa mdomo, nao una nguvu sawa na ule wa ushahidi.
Kuandika.
Kwa hiyo ni yeye tu kuwa na mashahidi wanne, tofauti na ushahidi wa maandishi unakuwa na mashahidi wawili. Yeye atapaswa kuwa na mashahidi wanne, na kati ya hao mashahidi mmoja atapaswa awe mrithi ili aweze kujua ni kitu gani kimeendelea.
Okay. Anaruhusiwa kujirekodi maana yake, si ndio?
Wale mashahidi ambao watakuwa wanasikiliza, ambao watashuhudia, ndio baadaye likitokea la kutokea, hatuombei, watakuja kutuambia mahakamani. Sasa changamoto itakuja, hawa mashahidi wote wamefariki. Tunafanyaje? Hatuombei, lakini tunaomba wasifariki wawepo, ila changamoto itakuja pale ambapo hawa mashahidi wote tutashindwa kuwapata.
Kwa nini ukiachana na kuandika, kwa nini msingetumia hii system ya kama natosha uri system kama ya kurekodi? At least hata mtu anasimama pale anaongea na rekodi, anahifadhi kwamba ikitokea jambo lolote, kama hao wenzangu ambao mashahidi wenzangu hao wamefanyaje, wamefariki, ile sauti itatumika mahakamani.
Asante ndugu mtangazaji kwa huo ushauri, lakini tunajua kuna issue ya distortion. Mtu anaweza akaigiza sauti yangu nikaonekana Gertrude ndo nimeongea, kumbe sio mimi.
Okay.
Kwa hiyo ni vema, sawa, ni ushauri mzuri, lakini tuuchukulie kwa tahadhari pia. Watu wanaiga sauti.
Yaani kuna watu wana mambo, yes.
Kuna mtu kaniuliza hapa, kisheria ipoje? Asante kwa wiki ya sheria, asante Mheshimiwa Gertrude, lakini je, kisheria ipoje? Naweza kumshtaki mzazi wangu ninapoona anifanyii sawa?
Naomba ni jibu hilo swali. Katika swala la kumshtaki mzazi, kuna mambo ya kuzingatia. Kuna umri wa kumshtaki mzazi.
Yaani umri wa mzazi ama umri wa wewe
Umri wa mtoto.
Umri wa mtoto kumshtaki mzazi.
mshtaki? Okay.
Okay.
Kama wewe mtangazaji hapo huwezi kumshtaki mzazi.
Okay, mpaka nizeeke.
Umeshajitegemea.
Okay.
Unamshtaki mzazi kwa kipi? Lakini kwa mfano mtoto ana haki ya kusoma, ana haki ya malezi, ana haki ya mavazi, ana haki ya kuwa na sehemu nzuri ya kuishi. Ni jukumu la mzazi. Mzazi asipolifanya hilo, mtoto ana haki ya kumshtaki mzazi. Na tunalisimamia vizuri.
Okay.
Mimi labda mzazi wangu kaniibia, kuna kesi tuliipata juzi.
Vingi.
Hapa hapa.
Ni anakuwa ni mwizi kama wezi wengine.
Sasa mimi umri huu sinaweza kumshtaki?
Of course.
Nikisema tupigane nitavunja heshima. Sasa nimeamua kuja kwenu mnisaidie jamani.
Yeah. Kushtaki, yeah.
Mzazi wangu mimi jamani haelewi. Yaani kila siku naongea.
Ni mwizi. Yeah.
Mnanisaidiaje hapo?
Ndio maana nimekwambia kuna umri wa kushtaki katika yale zile rights muhimu. Kwa mfano ishu ya watoto, sawa, mtoto ana haki ya kwenda shule, mzazi hajampeleka shule na ana uwezo wa kumpeleka shule, tutamchukulia hatua. Na hii sio lazima tu mtoto, hata we mwananchi unapoona mtoto wa fulani hapelekwi shuleni na mzazi wake namuona, una uwezo wa kuchukua hatua kwa ajili ya ule mtoto, kwa sababu tunajua watoto ni kizazi cha kesho. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza Tanzania ambayo ina watoto ambao watakuja kuibeba Tanzania kesho kutwa.
Tunazungumza leo wiki ya sheria na shughuli zake kwa ujumla wake. Tunaye Mheshimiwa Gertrude Misana, hakimu mkazi mwandamizi na msaidizi wa sheria wa jaji mahakama ya Tanzania. Lakini yuko Mheshimiwa Jeli Mganga ambaye ni hakimu mkazi na msaidizi wa sheria wa jaji mahakama ya Tanzania. Na kama nilivyokuambia mwanzoni, tunazungumza wiki na siku ya sheria 2024. Kuna kitu kinaitwa sheria kiganjani. Ni nini hiki?
Asante ndugu mtangazaji. Sheria kiganjani. Tunajua mahakama iko kwenye zama za tehama. Mheshimiwa Jerry aliongelea hapo awali, mahakama kwa sasa inaendesha shughuli zake kwa mitandao, kwa njia ya mtandao. Kwa sasa
Mheshimiwa Gertrude, samahani kidogo kwa kukatiza. Mariam anasema hujalijibu swali lake la kukinzana dini hukumu ya sijui lilinukuu ama nilitafute tena hapa.
Na hilo swali alisema kwamba kama mahakama tunazi consider hukumu za kidini, kwamba inapokuja swala la hukumu za kidini na mahakama, hizo hukumu za kidini kama zinapingana na sheria mama za nchi, hiyo hukumu ya kidini inakuwa tunaita null and void.
Okay.
Batili.
Tunaita batili kwa Kiswahili. Kwa hiyo kama hizo hukumu za kidini zinapingana na sheria za nchi ni batili, hatuwezi kuzichukulia katika maanani. Ni batili.
Na
Naweza nikaongezea hapo ndugu mtangazaji. Tunajua sisi nchi yetu ya Tanzania haifungamani na dini yoyote. Ehe. Na chombo maalumu cha kutoa haki kwa mujibu wa katiba ibara ya 107 capital A, ile A kubwa, imeipa jukumu hili kwa mahakama pekee. Kwa hiyo hakuna chombo kingine chochote kwa nchini mwetu ambacho kinapaswa kutoa haki. Kwa hiyo ndio maana utaona mahakamani kuna kesi ambazo zinahusisha taasisi za kidini. Laiti kwamba hizo taasisi za kidini zingekuwa zina mamlaka ya kutoa haki, basi tungekuwa hatuna mashauri yanayohusisha taasisi za kidini mahakamani. Kwa hiyo watu wanaruhusiwa kuja mahakamani endapo hawajaridhishwa na yale mashauri au na zile taratibu za kidini ambazo zinakuwa zimewekwa au zimetolewa, hawana budi kuja mahakamani kwa sababu mahakama pekee ndio chombo cha kutoa haki nchini mwetu.
Nahisi labda alikuwa analenga mathalan kuna hii kuhusiana na masuala haya haya labda ya mirathi. Unakuta labda wameenda katika masuala haya ya kidini, wanandoa na familia kwa ujumla wake, labda wamezungumzishwa pale na viongozi wa dini wakafikia katika hatua fulani, hawajaridhika. Wanapokuja mahakamani, mnaanza walipoishia sheria za dini ama nyie mnaanza mwanzo?
Asante ndugu mtangazaji.
Ama kule hamnakuwa hamtambui chochote?
Asante ndugu mtangazaji. Tunaweza tukazungumzia kwenye mlengo wa talaka na ndoa. Kabla shauri halijaja mahakamani la ndoa na talaka, lazima liwe limesuluhishwa kwenye vyombo vya usuluhishi. Moja ya vyombo vya usuluhishi ni hizi mabaraza ya kidini, kwa mfano BAKWATA.
Mabaraza ya dini.
Kwa hiyo BAKWATA sisi tunavyotafsiri kwa mujibu wa sheria, kazi yao kubwa ni kusuluhisha, kwa sababu huwezi ukaja ukafungua shauri la talaka mahakamani kabla hujapitia kwenye baraza la usuluhishi. Ni takwa kabisa la sheria ya ndoa. Kwa hiyo endapo baraza la usuluhishi, let's say BAKWATA, limesuluhisha na limeshindwa, linapaswa kuwalifaa wale watu mahakamani. Kuna fomu watawapa, inaitwa fomu namba 3 ya sheria ya ndoa, ndio watakayokuja nayo mahakamani. Kwa hiyo mahakama itaanzia pale ambapo baraza liliishia, lilishindwa kuwasuluhisha, basi mahakama itasikiliza shauri. Kwa hiyo tunaweza tukalipima kwa namna hiyo. Yeah.
Sawa. Tulikuwa tunazungumza kuhusu sheria kiganjani ni kitu gani? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa sasa mahakama inafanya kazi yake kidigito zaidi kwa njia ya mtandao. Mashauri mengi mahakamani sasa yanapaswa kufunguliwa kimtandao. Hatupokei hizi nakala ngumu, tunapokea nakala laini.
Mm.
Kwa hiyo lazima mtu awe na account ambayo itamwezesha yeye kufungua shauri lake mahakamani kwa njia ya mtandao. Nashukuru msikilizaji ambaye amejua kwamba kuna mahakama kiganjani.
Mm.
Ni kweli tunaendelea na mfumo huo wa kitehama katika kufanya shughuli zetu za kimahakama.
Mhm. Huduma zipi na zipi zipo au zote au zipo zote ama kuna zingine unazipata au kuna zingine lazima uende mahakamani?
Kuna zingine lazima utakuja mahakamani kwa sababu tunaamini sio watu wote ni waelewa wa huu mfumo.
Mm.
Mfumo bado ni mchanga, umezinduliwa rasmi mwezi wa 11. Kwa hiyo tunaamini bado uelewa sio sana. Kwa hiyo pale mahakamani ukija pale kituo jumuishi utakutana na madirisha mbalimbali. Endapo unaenda mahakama za mwanzo, basi utaenda dirisha la mahakama ya mwanzo. Endapo umekwama kwenye mfumo, basi kuna afisa pale wa mahakama atakusaidia.
Mm.
Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya kote kote mpaka pale ambapo mfumo utakuwa umekaa sawa.
Sawa, sawa, kutuandikia ni 0735 78 78 20. Sawa, asanteni kwa ambao mnanicheki huku na thamini na ninaona meseji zenu ambazo mnanitumia kwa namna moja ama nyingine. Yes, kuna brother anauliza rufaa ni nini? Rufaa.
Rufaa ni kitendo cha kukatia, yani tuseme hujaridhika na maamuzi fulani, kwa hiyo unaenda mahakama ya juu tofauti na ile iliyotoa maamuzi kwa ajili ya kuomba yale maamuzi aidha yabatilishwe au yaongezewe kitu fulani. Hicho ndio kitu tunaita rufaa.
Rufaa na zinatolewa na mahakama peke yake.
Ndio.
Okay, sawa.
Huyu anasema kwamba ni kwa nini kesi za mirathi huwa zinachukua muda mrefu? Kwa nini hizi zinachukua muda mfupi?
Asante ndugu mtangazaji. Kesi za mirathi endapo warithi wanaelewana, hakuna mgogoro wowote, ni kesi ambazo zinaisha muda mfupi sana. Zinaenda kuchukua muda mrefu endapo kuna mapingamizi, hawaelewani. Tunajua wababa wetu amezaa Dar, amezaa Mbeya, amezaa Iringa. Kwa hiyo unakuta hawa watu wote mpaka waje wakusanyike, wamepata taarifa, waanze kuja mahakamani kulifuatilia shauri, lazima shauri litaenda muda mrefu. Lakini kwa zile ambazo hazina changamoto kabisa, familia imeshikamana, ni kesi ambazo zinaisha kwa uharaka mno, kwa sababu zinatangazwa muda mfupi. Endapo hakuna pingamizi, shauri linasikilizwa, msimamizi anateuliwa, barua zinaandikwa kama kulikuwa kuna akaunti zake mbalimbali zinaandikwa kwenda kufungwa, benki zina deposit zile hela mahakamani, mrithi anaitwa analeta mgao, basi zile fedha zao zinaingizwa kwenye akaunti za warithi. Kwa hiyo endapo hatuna changamoto ya mapingamizi, ni mashauri ambayo yanaisha kwa uharaka sana.
Mm. Anasema kuna baadhi ya mirathi inachangamana na imani za kishirikina. Hii mahakama huwa inaifanyia consideration.
Asante ndugu mtangazaji. Imani za kishirikina. Sheria haiamini ushirikina, ila inaamini kuna vifaa ambavyo vikiletwa vinaweza vikaashiria ushirikina.
Mm.
Kwa hiyo kuprove ushirikina ni ngumu kidogo.
Yaani, sijakuelewa samani, unaposema vifaa vikiletwa nakuwa ina maana gani?
Kuna sheria inaitwa Witchcraft Act.
Witchcraft Act
Ah, okay.
Kuna sheria kabisa.
ambayo inasema ukileta matunguri,
Hilizi sijui.
Ah, okay.
ilizirizi, shanga shanga, hivyo labda nyungo imewekwa sijui zile za baharini tunaita nini, vitu vya ajabu ajabu, vyungu vyungu.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo ukileta hivyo tunaweza tukasema sasa hii sheria ya Witchcraft Act tunaweza tukaitumia.
Lakini tu akasema mimi huyu fulani ameniroga, naamini kaniroga huyu kabisa. Ushahidi uko wapi? Mimi sijui, sina. Hapo tayari mnampa doubt.
Kila kitu lazima uthibitishe.
Lakini akileta hayo matunguli kidogo mnaridhika.
Unayaleta umeyatoa wapi? Lazima uthibitishe.
Sasa kamkuta nayo.
Yaani kwa hiyo Mheshimiwa Gertrude, yakiletwa hayo hivyo vitu vya ajabu ajabu, mtu mnamhukumu.
Tunaamini kwamba ushirikina ulikuwepo au kuna namna fulani ka ushirikina kametokea.
Okay. Kwa mnaweza mkamhukumu akahukumiwa na sheria.
Ndio, kwa mujibu wa hiyo sheria ya witchcraft.
Ya Witchcraft Act.
Mm.
Anasema kaka, nauliza kuna watu huwa wakidaiwa deni kama pesa wanasema deni halifungi. Je, kuna ukweli wowote ama ni namna tu ya dhuluma haki ya madai?
Asante ndugu mtangazaji. Deni linafunga jamani. Tusipotoshane kwamba deni halifungi. Deni linafunga, ila ufungaji wake sio sawa na kesi za jinai. Na mpaka umefikia hatua ya kumfunga mdeni wako ni kwamba hakuna mali yoyote ambayo inaweza ikakamatwa ili iweze kulipa lile deni. Tuna namna nyingi za kuhakikisha kwamba tuzo ambayo imetolewa na mahakama, yani ile hukumu ambayo imetolewa na mahakama inatekelezwa. Kwa mfano mimi nimepata tuzo yangu, mahakama imeamuru labda nilipwe bilioni 1. Mtu yule ninayemdai hana uwezo wa kunilipa hiyo bilioni 1. Tutaenda kuangalia mali zake. Kwa mfano labda ana nyumba, lakini iwe ni nyumba ambayo sio ya kuishi na familia, labda nyumba ya biashara.
Kuishi na familia
Hiyo inaweza ikakamatwa, ikauza na mimi nikapata ile haki yangu. Lakini hata hana hata hiyo nyumba, kuna namna anaweza akakamatwa na akafungwa kama mfungwa wa madai. Yaani anaenda kabisa gerezani Isanga pale, anakuwa mfungwa wa madai. Changamoto ni kwamba mimi ninayemdai ndo nitapaswa kumlipia pale gerezani, yani ile kula yake, ile lifestyle yake ya huku mtaani. Kwa mfano alikuwa anapenda kusoma magazeti, basi nitapaswa kumpelekea hayo magazeti. Anapenda kula chakula gani, nitapaswa mimi kumpelekea hicho chakula ambacho anapaswa kula. Kwa hiyo shida au tofauti ya mfungwa wa kawaida wa jinai na madai ni hiyo. Mdeni ambaye judgment debtor, mimi mpata tuzo nawajibika kumtunza yule mdeni wangu.
Kwa chochote atakachokihitaji.
Ehe, kwa chochote atakachokihitaji.
Na lengo langu ni kuwa nimpe adhabu ili anilipe ama
Ehe, watu huwa wanaitumia hiyo kama namna au trick ya kumfanya yule mtu alipe. Unajua kukaa gerezani ni embarrassing, eh? Kwa hiyo mtu anapo, yani ni kama watu huwa wanaitumia kama kumtishia mtu alipe deni lake.
Deni lake ya
Ehe, yani nadhani logic iko hapo. Mtu anafikiria mimi naenda kukaa gerezani hivi nashindwa kumlipa hii 10,000 kweli? Nashindwa kumlipa 20,000. Kwa hiyo ni kama watu wanaodai madeni yao huwa wanaitumia kama triki tu ya kumfanya huyu mtu afanyaje, awajibike kulipa deni.
Sawa. Okay, sawa. Kuna huyu ameuliza fidia ni nini na hutokea kwa wakati gani?
Asante ndugu mtangazaji. Fidia ni kile kiwango ambacho mtu analipwa kutokana na madhara ambayo anakuwa ameyapata, na hii ipo kwenye kesi za jinai sana sana. Kwa mfano mashauri haya ya sexual offenses, kwa mfano mtoto amebakwa, amelawitiwa, mahakama huwa inatoa oda ya fidia. Kwa hiyo huwa tunampa walau kupunguza yale makali. Anatakiwa kutibiwa, anatakiwa labda amepata ulemavu, anatakiwa kupata labda miguu ya bandia. Kwa hiyo ni zile fidia ambazo au ni ile gharama ambayo mahakama inatoa kutokana na madhara ambayo mtu anakuwa ameyapata.
Na anayelipa fidia hahukumiwi, yaani hafungwi.
Sijakuelewa. Inategemea hukumu imesemaje. Anaweza akapewa adhabu ya kulipa fine au adhabu ya kwenda gerezani na kulipa hiyo fidia. Kwa hiyo vinaweza vikatolewa vyote viwili.
Okay, yani, okay. Faini na fidia zinafanana.
Hazifanani. Fine inalipwa kwa serikali.
ni adhabu ya malipo yanayolipwa kwa serikali, lakini
Ni kama mapato, ni kama adhabu.
Okay.
Lakini fidia anapewa muhanga.
fidia ni gharama ya madhara anayolipwa muhanga aliyepata madhara.
Muhanga.
Moja kwa moja inakuwa kwake. Na naipendekeza nyinyi mahakama ama anaipendekeza yeye aliyopata madhila?
Fidia inatoka kulingana, sawa, na madhara yaliyotokea. Kwa hiyo mahakama inaangalia hapo wastani, kwa sababu kuna madhara ambayo hata umpe fidia mtu ya bilioni
Hayafai.
haiwezi kukizi. Kwa hiyo tunaangalia wastani hapo wa madhara, ndio unapotoa hiyo oda ya fidia kwamba huyu mtu alipe labda milioni 1, huyu mtu alipe milioni labda 200 kulingana na madhara yaliyotokea. Lakini wakati huo huo unaangalia na huyu mtu ambaye anatakiwa atoe fidia ni mtu ambaye hata maisha yake ni duni kabisa.
Na ikitokea hivyo kwamba maisha yake ni duni, lakini ukiangalia shida alionayo anatakiwa atoe hiyo pesa kubwa, inakuwaje?
Hata
Huwa mnaangalia nini, kigezo kipi?
kwa mfano, ndugu mtangazaji, huyu mtu Kula yake anasaidiwa na majirani, kamsababishia mtu mwingine hayo madhara.
Mm. Mm.
Mm.
Hata ukimwambia atoe labda milioni 5,
Mm.
mwisho wa siku hana kwa kuitoa. Kwa hiyo
Ni hukumu ambayo inakuwa haitekelezeki.
Kwa hiyo huwa mnafanyaje?
haitekelezeki, haina mashiko.
Yaani waga mnasaidije sasa yule mtu na yeye aliyefanyiwa vile naye aridhike?
Mnamsamehe.
Yaani aseme kwamba hapa sasa at least kidogo kwamba huyu mtu kafanya hili tukio, lakini serikali na yenyewe pia imenisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Nimejisikia kidogo kwa upande wangu. Mbona mnafanyaje?
Asante ndugu mtangazaji. Tukienda zaidi kwenye makosa ya jinai, mtoto amebakwa, tunajua adhabu yake ni kali sana, kifungo cha maisha, miaka 30.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata kama utasema utoe oda ya fidia, ile tu miaka 30 au kifungo cha maisha cha kumfunga huyu mtu ni adhabu tosha, yaani ni adhabu yake tosha, kwa sababu hata hiyo fidia anapaswa kuilipa akiwa amemaliza kifungo gerezani. Amefungwa maisha, lini atatoka? Hawezi kutoka, maana hiyo fidia hata ukitoa ni useless.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mahakama huwa inapima, huyu mtu amehukumiwa kifungo cha maisha, unamwambiaje alipe fidia?
Mm.
Atailipa lini? Ataitoa wapi? Kuna mazingira kama hayo, lakini pia kila kesi huamuliwa kwa mazingira yake. Kwa hiyo mazingira ya kesi hii yatafanya kesi hii iamuliwe kwa mazingira yake, vivyo hivyo na mazingira ya kesi nyingine yatafanya kesi hiyo iamuliwe kwa mazingira yake.
Mm. Sawa, muda umekwenda kwelikweli. Kabla ya kukamilisha, nilitamani nielewe kitu kimoja. Kuna tunasikia, tunasoma vile vile kwenye taarifa mbalimbali kwamba utakuta labda ameambiwa hukumu yake imetoka, labda amehukumiwa miaka 2 labda na faini ya shilingi labda milioni 2, au watu wanasema kwamba hukumu yake ni kwamba ni faini ya shilingi milioni 2 au kifungo cha miezi 6. Ehe, kwa hiyo akilipa faini afungwi, au sometimes unakuta labda faini inaendana tena na kufungwa, anapata vyote viwili kwa pamoja, au kingine kinakuwa ni kimoja. Hapo ni uchaguzi wa yeye mwenye adhabu ama ni nyinyi mahakama mnaangalia anastahili vitu gani?
Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, adhabu sio uchaguzi wa anayepewa adhabu.
Mm. Mm.
Adhabu inatolewa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa sentensi.
Mhm.
Miezi 6 na faini ya shilingi kadhaa vinaenda pamoja.
Okay. Mm.
Miezi 6 au faini ya shilingi kadhaa, ina maana unatakiwa ufanye mojawapo.
Mm.
Umeweza kulipa faini, miezi 6 inakufa. Umeshindwa kulipa faini, miezi 6 itakuhusu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kauli na
Mm.
Mm.
au ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Na huwa mnampa muda, kwa mfano labda imemkuta yeye au
Kwa mfano ni miezi 6 au faini ya shilingi kadhaa, kwa wakati huo hana, ina maana huyu mtu ataenda gerezani.
mm. Eh.
Lakini ndugu wakapambana huko, wakapata hiyo hela, wanaenda gerezani, wanapigiwa hesabu, zile siku ambazo wamekaa zinaondolewa, atalipa hizi siku ambazo hajakaa.
Okay.
Kwa hiyo ile gharama itapungua kidogo.
Mm. Mm. Sawa. Mengi tumeyazungumza hapa, muda umekwenda kweli kweli.
Mm.
Mage funga unaonekana huku. Funga huo mlango. Mengi tumeyazungumza. Amezungumza hapa Mheshimiwa Gertrude Misana, hakimu mkazi mwandamizi na msaidizi wa sheria wa Jaji Mahakama ya Tanzania. Tulikuwa naye vile vile Jeli Maganga Mganga, of course, ni hakimu mkazi mwandamizi, yeye ni hakimu mkazi na msaidizi wa sheria Jaji Mahakama ya Tanzania. Mengi tumeyazungumza kuhusiana na wiki na siku ya sheria mwaka 2024.
Mm. Mengine mengi nenda Nyerere Square huko utapata mengine zaidi.
Utajifunza kule.
Mm.
Sawa, lolote la kukamilisha tumalize hapa.
Asante ndugu mtangazaji, tunawashukuru kwa hii airtime ambayo tumepata asubuhi hii ya leo, na ni wito wetu kwa wasikilizaji waendelee kufika Nyerere Square. Leo ni siku ya mwisho.
Okay.
Tulikuwepo pale toka tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka huu, na leo tutahitimisha, tutafunga rasmi ili kuruhusu siku ya kesho maandalizi yakafanyike kule Chinangali Park.
Mm.
Kwa hiyo tunawakaribisha leo wafike, na pia tunawakaribisha tarehe 1 kesho kutwa pale Chinangali Park ambapo tutakuwa tukizindua siku ya sheria rasmi kuashiria mwaka mpya wa
Okay.
Mm.
kimahakama au wa sheria, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunawakaribisha pale Chinangali Park tuweze kuizindua rasmi kuanza pamoja kwa mwaka huu mpya wa mahakama.
Sawa, Mheshimiwa Jeli.
Na Shukuru kwa kuwepo mahali hapa, lakini pia naomba niwaombe wananchi wakiwa na jambo lolote linalohusu mahakama, sheria, wasisite kufika mahakamani. Kufika mahakamani sio kufungwa. Lakini mahakama ni sehemu ambayo unaweza ukapata ushauri na jambo lako ulilokuwa unaliona ni zito likawa jepesi. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi waweze kufika mahakamani kwa ajili ya ushauri mbalimbali.
Sawa, mimi nawashukuru sana na kila la heri katika shughuli zenu za kila siku.
Asante.
Shukrani.
Asante.
Yeah.